What's funny? What's funny? What's funny? What's funny? Hey, madam. Oi. It's so funny.
Ukimya pamoja na utulivu ambao Zari the Boss Lady alipata kutuahidi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kwamba mwaka 2020 utakuwa ni mwaka ambao lifestyle yake itabadilika kama ambavyo tulizoea. Miaka ya nyuma tumezoea Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anatumia sana Instagram, ni mwanamke ambaye mambo yake mengi sana ya maisha anayaweka public, lakini this time around tangu mwaka 2020 tumejishuhudia na sisi wenyewe kuona namna gani ambavyo Zari amebadili lifestyle yake. Zari the Boss Lady, kitu ambacho alikifanya public kidogo mwaka 2020 kila mtu alipata kufahamu ni ile siku ambayo alitupia video mbalimbali zikimuonesha yupo na Kimbay Club wanakisi na ishu kama hizo, na pale baada ya pale Zari the Boss Lady ametulia tuli kama maji ya mtungini. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kutokea kisirisiri, lakini this time Zari the Boss Lady amesema hapana, ukimya wangu ufike kikomo na niweze kufanya hili jambo at least kwa muda huu tu. Kupitia mtandao wa Instagram kuna skendo pamoja na fununu ambazo zinasemekana kabisa kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna kwa sasa hivi hawako pamoja. Yaani kwa namna nyingine tunaweza tukasema kwamba wameachana. Sasa watu wengi sana tulisubiri kusikia Zari the Boss Lady atasemaje, kwani mara ya kwanza kabisa baada ya Tanasha Donna kujiunga au kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, watu tukaanza kumsihi sana Tanasha Donna na kumpa onyo na kusema kwamba Tanasha Donna kwa namna moja au nyingine itabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu Diamond Platnumz ni mlaghai. Ukiachana na ulaghai tu wa Diamond Platnumz, pia Diamond amedate na Zari the Boss Lady ni mfano wa kuigwa kabisa. Zari the Boss Lady watu wengi tulihisi ataolewa, lakini baadaye wakaja kuachana na Diamond Platnumz. Hivyo basi Tanasha Donna kama angekuwa makini kutoka mwanzoni, angetusikiliza Watanzania tuna nini la kusema, lakini pia angeiga mfano wa Zari the Boss Lady, huenda hata kumuomba Zari the Boss Lady ushauri afanyaje ili aweze kudumu na Diamond Platnumz, au afanyaje ili aweze kuchukua hatua za mapema kabisa kabla hajapata kuumia. Of course ukiingia kwenye Instagram ya Tanasha Donna sasa hivi utaona posti pamoja na caption za maumivu sana, kwa sababu ukizingatia Tanasha Donna ni mdogo kiumri, ana miaka 25 kama sikosei, kama sio 24 ni 25 tu. Basi kwenye game la relationship inaonekana kabisa Tanasha Donna hajazoea vizuri ukilinganisha na Zari. Alikuwa tayari amedate na watu mbalimbali, alikuwa ni mtu mzima, alikuwa ana miaka zaidi ya 30, alikuwa anajua mchezo pamoja na maumivu ya mahusiano yanakuwaje. Sasa this time ukiingia kwenye Instagram ya Tanasha Donna inaonyesha kabisa kwamba namna gani amepata maumivu kupitia penzi la Diamond Platnumz. Na hiyo yote ni kutokana na umri wake pamoja na experience ndogo ambayo alikuwa nayo katika mahusiano. Sasa ukizingatia sasa hivi ana mtoto mdogo na aliacha kazi huko ambapo alikuwa anafanyia huko NGRA Kenya. Sasa kwa namna moja anaenda kuanza maisha upya kabisa bila Diamond Platnumz, na kiukweli kabisa inaumiza sana. Sasa kwa namna moja au nyingine, kama unakumbuka vizuri siku za nyuma kidogo ambazo Tanasha Donna alianza mahusiano na Diamond Platnumz, alikuwa anafanya hivi. Siku za weekend ndizo ambazo alikuwa anakuja Tanzania, lakini siku za kazi zote alikuwa anafanya kazi kwenye redio, kwenye hiyo redio ya NGRA. Sasa kitu ambacho kimeleta gumzo kubwa, ilisemekana kwamba Tanasha Donna alifikia maamuzi kwamba aache kazi na kurudi Tanzania kuishi na Diamond Platnumz, kulea mtoto wake. Na Tanasha Donna amestay sana Tanzania, ameishi kwa muda mrefu sasa, kama miezi 6 alikuwa Tanzania toka awe mjamzito ajifungue, alikuwa Tanzania mpaka mwezi wa pili pale ndio ameenda Kenya.
Sasa Tanasha Donna alikuwa amekufa mazima kwa Diamond Platnumz, amejiachia mazima kabisa kwamba kila kitu atapata kwa Diamond Platnumz, na ilisemekana kwamba Tanasha Donna ilibidi aanze kazi kwenye redio au TV za Diamond Platnumz za Wasafi TV. Sasa issue tete kidogo ambayo imetufikia sasa hivi ni kitendo ambacho Zari amekifanya. Of course kuna video moja ambayo ni ya zamani kidogo. Hiyo video ilimuonesha Tiffah pamoja na Zari wanacheka sana. Sasa hiyo video imekuja kuuploadiwa kwa mara nyingine tena kupitia mtandao wa Instagram ikimuonesha Tiffah pamoja na Zari wanacheka sana. Na kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana ni pamoja na situation ambayo iliyopo sasa hivi kwamba Tanasha Donna ameachwa na Diamond Platnumz, na hiyo video ya Zari pamoja na Tiffah wakiwa wanacheka sana imeanza kusambaa sana muda huu. Sasa watu wengi sana tunasema kwa nini isambae muda huu? Je, kuna jambo lolote ambalo Zari amelicheka au amekebehi situation ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz? Watu wengi sana wanahisi kwamba huenda Zari anamcheka Tanasha Donna au inakuwaje. Lakini pia hilo ni jambo la kwanza ambalo Zari amepata kulifanya, lakini pia jambo la pili ni pamoja na Zari siku ya Jumamosi alipata kuposti video moja ikimuonesha yupo jikoni anapika chapati zake zile, lakini zile chapati zinaonekana ni nzuri kiukweli, na Zari akaandika, hii ndio sababu kubwa kabisa ambayo ex zangu kamwe hawawezi kunisahau. Kwa namna moja au nyingine akimaanisha kwamba ex zake wengi walimpendea mapishi yake Zari the Boss Lady. Hayo ni mambo ambayo yanaongelewa sana Instagram kwamba Zari the Boss Lady amemcheka Tanasha baada ya kuachwa na Diamond Platnumz, ukifuatia ile video ambayo amemposti akiwa yeye na Tiffah na wanacheka sana. Asante sana, utaachia komenti yako hapo chini kuhusiana na ushauri wako kwa Zari the Boss Lady kama Zari. Lakini pia ungependa kumshauri nini Tanasha Donna ambaye kwa umri ni mdogo na pia hajapata experience za kuachwa kwa mara nyingi kama Zari the Boss Lady, unamshauri nini Tanasha Donna? Na ungekuwa Tanasha Donna sasa hivi ungefanyaje kwa Diamond Platnumz? Kwa sababu mpaka sasa hivi Tanasha Donna kitu ambacho amekifanya ni kuunfollow familia nzima ya Diamond Platnumz, lakini pia amemunfollow mpaka Diamond Platnumz. Lakini upande wa pili Diamond Platnumz bado hajamunfollow Tanasha Donna. Tunasubiri tuone nini ambacho kitatokea kuhusiana na mahusiano ya watu hawa wawili. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali. Nikushukuru sana uliyetoa nafasi yako na kutazama video hii. Asante sana na tukutane wakati mwingine tena.
Touch of Star.
What's funny? What's funny? What's funny? What's funny? Hey, madam. Oi. It's so funny. What's funny? What's funny? What's funny? What's funny? Hey, madam. Oi. It's so funny.